Asili yake wapi? Muziki ni wa nani? Muziki hakuna mwenyewe, muziki ni mwito, muziki ni fundisho, muziki maombolezo, kilio. Usinione nikiimba ukazani ninayo furaha, kumbe ninayo huzuni moyoni. Muziki alivyo na nguvu ulimwenguni kote, hata makanisani wanaimba kwaya kwa kuomba Mungu, kwa kumwabudu Mungu, kwa kumsifu Mungu. Hata kukiwa sherehe za serikali, mbele ya mwenyekiti kuhutubia, ni mziki unaanza kuwakusanya watu. Kumbuka Paulo na Sila walima gerezani, Mungu amewasikia. Kumbuka Musa alimba mziki wa aina yake kuwakomboa Wanaisraeli walioko tumwani katika nchi ya Misri. Ukiwa na sherehe utaimba nyimbo la furaha, ukiwa na tabu utaimba nyimbo za masikitiko. Ukifa leo utapelekwa kaburini na nyimbo za maombolezo. Ni mziki pekee ulio na nguvu, itawakusanya wabaya na wazuri. Siku ya mwisho Mungu akitoa hukumu, hukumu, hukumu. Muziki sio uhuni. Kama mziki ni uhuni, kwa nini unanunua kaseti? Kama mziki ni uhuni, kwa nini unaomba nyimbo redioni? Kama mziki ni uhuni, kwa nini unanunua rekodi? Kama mziki ni uhuni, kwa nini unacheza mziki we? Kama mziki ni uhuni, kwa nini unafanya top 10 show? Kumbuka siku ya mwisho ikifika, utakuwa mulio moja wa parapanda, itawakusanya wateule wote walioteuliwa katika pembeni za dunia. Siku ya mwisho Mungu akitoa hukumu, hukumu, hukumu. Hata kwa Mungu malaika wanaimba oh. Muziki asili yake wapi? Muziki ni wa nani? Muziki hakuna mwenyewe, muziki ni mwito, muziki ni fundisho, muziki maombolezo, kilio. Usinione nikiimba ukazani ninayo furaha, kumbe ninayo huzuni moyoni. Muziki asili yake wapi? Muziki ni wa nani? Muziki hakuna mwenyewe, muziki ni mwito, muziki ni fundisho, muziki maombolezo, kilio. Usinione nikiimba ukazani ninayo furaha, kumbe ninayo huzuni.